Bwana, inakuwaje? Karibu sana kwa wewe ambaye kwanza unaitazama channel ya PM Online. Kubwa zaidi ni kusihi tu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kuweza kugusa hiyo alama kengele ili uwe mtongo kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Minute Official PMTZ_, hilo ndio jina langu. Unaweza kunifuata kupitia ukurasa wangu wa Instagram na ukaendelea kufuata pia au kupokea taarifa zote kubwa za kimichezo pamoja na burudani. Subscribe, lakini pia turn on notification. Unyama unazidi kuwa ni mwingi sana. So kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba tayari wamerejea kutoka pale nchini Botswana ambapo waliweza kulazimishwa sare ya moja ya bila bila, tuseme sio sare, hii ni suluhu ya bila bila dhidi ya Jwaneng Galaxy katika mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika hatua ya makundi, huku taarifa tamu kwa mashabiki wa klabu hiyo ni kuweza kusainiwa kwa winga anayejua kuweza kufunga na kuasisti aliyekuwa akiwania pia na vinara wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, nikiwa inamaanisha klabu ya Dar es Young African. Yaani huyu nyota ambaye Simba wameweza kumnasa, klabu ya Yanga pia ilikuwa inatamani kuweza kuipata saini yake. So winga huyo alisainiwa na mkataba wa miaka miwili baada ya benchi la ufundi chini ya kocha mkuu mpya Abdelhak Benchikha kuweza kuridhia. Ni Ladack Chasambi anayekipiga pale Mtibwa Sugar akiwa na umri akiwa amepandishwa kutoka msimu kutoka timu ya vijana wenye umri chini ya miaka 20 iliyoshikilia ubingwa wa ligi ya umri huo kwa msimu mitano mfululizo. Inaonyesha kwamba ni mwana fulani vinoma. Mnamkumbuka Makambo Masumbuko Somebody Junior hivi ambaye kwa sasa yuko pale Mashujaa, sasa mwenzake ametua pale kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Habari za uhakika ambazo gazeti la Mwananchi Mwanasport kumradhi limeweza kulipata kutoka ndani ya Mtibwa zimefichua kwamba Simba imekubali kuweza kununua mkataba wa miaka miwili aliyokuwa nao Chasambi na klabu ya Mtibwa Sugar, kisha fasta ikamalizana na mchezaji bora huyo wa umri chini ya miaka 22 2023 ili dirisha likifunguliwa tu aanze kukinukisha pale Msimbazi. Kwa hiyo sasa hivi anaendelea kumalizia malizia kile ambacho anaendelea kukifanya ndani ya Mtibwa Sugar, lakini suni tu baada ya kuweza kuona dirisha dogo likifunguliwa, basi mwamba anatua kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, aendelee kukiwasha pale ambapo wenzake wanaendelea. Je, atapewa nafasi? Kwa sababu kumekuwa na kasumba kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, baadhi ya nyota wanasajiliwa, lakini ndo hivyo wanaenda kuwekwa benchi. Ataenda kupambana na Jean Baleke, Saido Ntibazonkiza na wengine wengi ambao wako pale Simba, Osumba Onana na wengine wengi. Vipi combination yake itaendelea kufanya mambo, kwa sababu pia bado ni kinda ataweza kutafuta namba vilivyo pale Simba na mambo mengine kama hayo. Tuendelee kusubiri tuone ni kwa namna gani ambavyo atakuja kuonyesha umwamba wake kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Sorry kwa wewe ambaye unanisikia yangu hii, kwa sababu nyama fulani hivi hujakaa poa, kwa sababu kuna kaflu fulani hivi kama ninyemelea siku kadha wa kadha, nadhani umenikosa na nadhani pia umekuwa ukitazama kuna kamnato fulani hivi ka siku mbili tatu ambako kamekosekana, na kuna story baadhi pia umeweza kuzikosa, lakini kwa sasa hivi moto ni ule ule, tunaendelea kungurumisha pale ambapo tuliishia. I hope unaendelea kuenjoy till next time. Bwana, inakuwaje? Karibu sana kwa wewe ambaye kwanza unaitazama channel ya PM Online. Kubwa zaidi ni kusihi tu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kuweza kugusa hiyo alama kengele ili uwe mtongo kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Minute Official PMTZ_, hilo ndio jina langu. Unaweza kunifuata kupitia ukurasa wangu wa Instagram na ukaendelea kufuata pia au kupokea taarifa zote kubwa za kimichezo pamoja na burudani. Subscribe, lakini pia turn on notification. Unyama unazidi kuwa ni mwingi sana. So kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba tayari wamerejea kutoka pale nchini Botswana ambapo waliweza kulazimishwa sare ya moja ya bila bila, tuseme sio sare, hii ni suluhu ya bila bila dhidi ya Jwaneng Galaxy katika mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika hatua ya makundi, huku taarifa tamu kwa mashabiki wa klabu hiyo ni kuweza kusainiwa kwa winga anayejua kuweza kufunga na kuasisti aliyekuwa akiwania pia na vinara wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, ikiwa inamaanisha klabu ya Dar es Young African. Yaani huyu nyota ambaye Simba wameweza kumnasa, klabu ya Yanga pia ilikuwa inatamani kuweza kuipata saini yake. So winga huyo alisainiwa na mkataba wa miaka miwili baada ya benchi la ufundi chini ya kocha mkuu mpya Abdelhak Benchikha kuweza kuridhia. Ni Ladack Chasambi anayekipiga pale Mtibwa Sugar akiwa na umri akiwa amepandishwa kutoka msimu kutoka timu ya vijana wenye umri chini ya miaka 20 iliyoshikilia ubingwa wa ligi ya umri huo kwa msimu mitano mfululizo. Inaonyesha kwamba ni mwana fulani vinoma. Mnamkumbuka Makambo Masumbuko Somebody Junior hivi ambaye kwa sasa yuko pale Mashujaa, sasa mwenzake ametua pale kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Habari za uhakika ambazo gazeti la Mwananchi Mwanasport kumradhi limeweza kulipata kutoka ndani ya Mtibwa zimefichua kwamba Simba imekubali kuweza kununua mkataba wa miaka miwili aliyokuwa nao Chasambi na klabu ya Mtibwa Sugar, kisha fasta ikamalizana na mchezaji bora huyo wa umri chini ya miaka 22 2023 ili dirisha likifunguliwa tu aanze kukinukisha pale Msimbazi. Kwa hiyo sasa hivi anaendelea kumalizia malizia kile ambacho anaendelea kukifanya ndani ya Mtibwa Sugar, lakini suni tu baada ya kuweza kuona dirisha dogo likifunguliwa, basi mwamba anatua kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, aendelee kukiwasha pale ambapo wenzake wanaendelea. Je, atapewa nafasi? Kwa sababu kumekuwa na kasumba kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, baadhi ya nyota wanasajiliwa, lakini ndo hivyo wanaenda kuwekwa benchi. Ataenda kupambana na Jean Baleke, Saido Ntibazonkiza na wengine wengi ambao wako pale Simba, Osumba Onana na wengine wengi. Vipi combination yake itaendelea kufanya mambo, kwa sababu pia bado ni kinda ataweza kutafuta namba vilivyo pale Simba na mambo mengine kama hayo. Tuendelee kusubiri tuone ni kwa namna gani ambavyo atakuja kuonyesha umwamba wake kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Sorry kwa wewe ambaye unanisikia yangu hii, kwa sababu nyama fulani hivi hujakaa poa, kwa sababu kuna kaflu fulani hivi kama ninyemelea siku kadha wa kadha, nadhani umenikosa na nadhani pia umekuwa ukitazama kuna kamnato fulani hivi ka siku mbili tatu ambako kamekosekana, na kuna story baadhi pia umeweza kuzikosa, lakini kwa sasa hivi moto ni ule ule, tunaendelea kungurumisha pale ambapo tuliishia. I hope unaendelea kuenjoy. Till next time,